Hii leo Januari mosi mwaka 2022, Mamlaka ya Mapato Tanzania imetoa taarifa kwa umma kuhusu makusanyo ya kodi kwa kipindi cha mwezi Julai mwaka 2021 hadi Disemba mwaka 2021. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapenda kutaarifu umma kuwa katika kipindi cha nusu mwaka wa fedha mwaka 2021/22, yaani kuanzia mwezi Julai mwaka 2021 hadi Disemba mwaka 2021, imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 11.11, ikiwa ni sawa na asilimia 98 ya lengo la makusanyo ya shilingi trilioni 11.302. Makusanyo haya ni ongezeko la shilingi trilioni 1.87 ikilinganishwa na kiwango cha makusanyo cha shilingi trilioni 9.24 kilichokusanywa kwa kipindi kama hiki kwa mwaka wa fedha 2020/21. Ongezeko hili ni sawa na ukusanyaji wa makusanyo wa asilimia 20.2. TRA inapenda kutaarifu umma kuwa katika kipindi cha mwezi Disemba mwaka 2021 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 2.51 kati ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 2.29. Makusanyo haya ya mwezi Disemba mwaka 2021 yana ufanisi wa asilimia 109. Pamoja na makusanyo haya kuvuka lengo, ndicho kiwango cha juu kukusanya kwa mwezi tangu kuanzishwa kwa mamlaka. Aidha, katika kipindi cha nusu mwaka, mwenendo wa ulipaji kodi kwa hiari na mahusiano baina ya mamlaka na walipa kodi umeimarika kwa kiwango cha kuridhisha. Mamlaka inapenda kutoa pongezi na shukrani za dhati kwa walipaji kodi wote na wadau mbalimbali kwa kujitoa kwa dhati katika kuwezesha kufikiwa kwa kiwango hiki cha makusanyo, hivyo kuiwezesha mamlaka kuweka rekodi mpya ya ukusanyaji mapato nchini tangu kuanzishwa kwake. Aidha, taarifa hii inaendelea kueleza kuwa nikinukuu, kwa namna ya pekee mamlaka inapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan kwa miongozo aliyoitoa kwa mamlaka kutoa huduma zinazozingatia uadilifu, weledi na uwajibikaji ili kukidhi matarajio ya walipa kodi na wananchi kwa ujumla kwa kuwapatia walipa kodi mazingira mazuri ya kuzalisha mali na rahisi ya ulipaji kodi. Pamoja na mafanikio tuliyoyapata, bado ipo haja ya kuongeza kiwango cha makusanyo kwa kuinua kiwango cha ulipaji kodi kwa hiari kwa walipa kodi. Aidha, taarifa hii imeendelea kueleza kuwa wakati tunaanza mwaka 2022, tunaomba wadau wote kuzingatia yafuatayo. Kwanza, wauzaji wote wa bidhaa wa huduma mbalimbali kuhakikisha wanatoa risiti sahihi za kielektroniki, yaani EFD, katika kila mauzo wanayoyafanya. Pili, wanunuzi wote kudai risiti sahihi katika kila manunuzi ya bidhaa au huduma wanayopatiwa. Kupitia kudai risiti sahihi ya bidhaa au huduma unayopatiwa, unakuwa umetoa mchango mkubwa kwa taifa. Tatu, walipa kodi unatakiwa kuwasilisha ritani sahihi na kulipa kodi stahiki kwa wakati. Nne, wazalishaji na waingizaji wa bidhaa nchini wanazotozwa ushuru wa bidhaa kuzingatia matumizi sahihi ya stempu za ushuru wa bidhaa. Tano, walipa kodi kulipa madeni yao ya kodi kwa wakati, na walipa kodi na wadau wote wanatakiwa kuendelea kuhudhuria mafunzo mbalimbali yanayotolewa na mamlaka juu ya elimu ya kodi na matumizi ya mifumo ya usimamizi wa kodi ili kujijengea uwezo. Lakini mwisho, taarifa hii inaendelea kueleza kuwa nikinukuu, tunapenda kuwatakia walipa kodi na Watanzania wote heri na fanaka tele katika mwaka mpya 2022.
Ni matumaini yetu kuwa mwenendo wa ulipaji kodi na mahusiano mazuri baina ya mamlaka na walipa kodi utaendelea kuimarika na hivyo kupelekea kufikiwa kwa lengo la makusanyo kwa mwaka wa fedha 2020-21 hadi 22 ambalo ni shilingi trilioni 22.733. Mamlaka inapenda kuwahakikishia walipa kodi wote na umma kwa ujumla kuwa imejizatiti katika kuboresha utoaji huduma, kuongeza elimu ya kodi, kurahisisha mifumo ya uwasilishaji ritani na ulipaji kodi, hatua zitakazochochea kuongeza uelewa na kurahisisha ulipaji kodi na hivyo kuongeza kiwango cha ulipaji kodi kwa hiari. Ni taarifa hiyo iliyotolewa hii leo na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.